Leo mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Celebration Time. Nikukumbushe tu kwamba kipindi chetu tunahusika na sherehe mbalimbali. Kama una tafrija yako hapo nyumbani, unafunga ndoa, una komnio, una kipaimara, vyote tunahusika navyo kwenye kipindi hiki cha Celebration Time. Lakini leo ni siku nyingine tena ambapo tunasherehekea siku ya wanawake duniani. Leo ni siku nyingine tena tunasherehekea siku ya wanawake duniani. Na sherehe hizi kumbuka tu zinakujia kila mwaka, tarehe ni tarehe 8 ya mwezi wa 3. Pia tupo na familia yetu, familia ya Vipaji TV Online, na wao nipo nao katika kufurahia sherehe hii ya wanawake duniani. Lakini sio wanawake tu ambao wanafurahia sherehe hii au sikukuu hii, pia tumeambatana na wanaume wa Vipaji Online TV. Lakini pia kuna wababa wengine ambao wapo maeneo haya ya kujidai, wapo wanafurahia sherehe hii pamoja na wakina mama. Jamani, tuungane nao na tutawasikiliza wana maneno gani ya kutuambia katika sikukuu hii ya leo. Mtazamaji, na leo tupo na mdada ambaye sio mgeni machoni pako, najua unamfahamu. Na mdada mwenyewe ni nani? Ni huyu hapa ambaye unamuona hapa. Si mgeni machoni mwako, unamjua anahosti kipindi gani. Kama wewe kweli ni mfuatiliaji wa TV yetu, TV Tumaini na Vipaji Online TV, utakuwa unajua dada huyu anaitwa nani. Sasa ajitambulishe mwenyewe, jina lake ni nani. Japokuwa kuna watu wengine ambao wafuatiliaji wa vipindi vyetu wanakufahamu, lakini pia kuna wengine ndo kwanza wanaangalia televisheni yetu au ndo kwanza wanafungulia TV yao. Kwa hiyo tunapenda kusikia kwamba uambie jina lako na pia utuelezee ni jinsi gani umeweza kuifurahia sikukuu hii ya leo ambayo watu wote duniani kote wanaisherehekea. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji wa kipindi cha Celebration Time. Yaani sijui hata niongeeje au nisemeje au yani sielewi ili furaha yangu watu waweze kuifahamu. Nisiwe msemaji, kwanza nianze kujitambulisha majina yangu. Ninaitwa Lydia Filipo. Kwa wale wanaotazama vipindi vyetu basi hakika wananipata vizuri kabisa. Ni kila siku saa 6:30 mchana hadi saa 7 kamili huwa wanakutana na mimi Lydia Filipo. Sasa mpenzi mtazamaji, leo nipo kivingine kabisa, sipo kwa ajili ya kipindi cha chakula cha mchana, hapana. Alafu siku kama hii ni kurudishe kumbukumbu yako nyuma kidogo, mwaka jana nilifanya hiki kipindi cha siku ya mwanamke duniani nikiwa katika studio ya Vipaji Online TV, lakini leo bosi wetu amesema hapana, hapa studio inatosha, watoto wangu muende katika mazingira mengine ya tofauti ambayo nyinyi mtajisikia raha kabisa na burudani. Na yani mazingira, yani leo kwanza sijala mpaka saa hizi, na alafu sina mpango wa kula siku ya leo kwa sababu tu nina furaha, unaona Ni kitu cha tofauti kabisa ambacho leo tumepatiwa na baba yetu, akatuambia sasa ni vyema na kipindi chenu muende kukifanyia huko huko katika mazingira yenu ya kujidai.
Mazingira ya kujidai kidogo eh? Njaa inatoka wapi? Yaani huwezi kuwa na njaa kabisa he. Sasa nataka uniambie kwamba wewe kama mama unawezaje kujigawa katika familia yako kwa upande labda wa majukumu yako ya kazini na majukumu yako ya nyumbani, unawezaje kumaintain vitu vyote kwa wakati mmoja?
Asante sana kwa swali lako ndugu mtangazaji. Hilo swali ni rahisi sana kwangu kwa sababu mimi mwenyewe ndio muhusika wa swali hilo. Sasa mimi ninaweza kujigawa au ninatekeleza majukumu yangu pindi tu panapokucha siku hiyo, ninaanza kujigawanya kwenye mahesabu. Kikubwa tu ni mwanamke ujifahamu kwamba wewe unatakiwa uwajibike, unaona. Lakini kinawagharimu watu wengi sana pale wanapokuwa hawafahamu wafanye nini, unaona Kuanzia ameamka yeye yupo anapiga story asubuhi, asubuhi imekwisha, inaingia mchana. Haya, hata hizo biashara labda mtu anaweza akawa anafanya biashara azingatie muda, lakini haya mambo ni marahisi sana. Ukiwa kama mama, unaposimamia sehemu yako kama mama, utaweza kulea, utaweza kufanya majukumu ya kifedha, utaweza kumlinda mume wako kwa wale ambao tumeolewa, kwa sababu ukiwa na watoto au familia lazima ujue kwamba na mume hapo anahusika. Unaona, kwa hiyo utagawanya muda wako. Huu muda sasa hivi niende Vipaji Online TV, lakini nikitoka kule pia niende kuandaa vyakula vya familia yangu au usafi wa watoto na nini. Wapo wale wa mama wenzetu jamani, yani yeye kazini hayupo, kwenye mambo ya kifamilia hayupo, kwenye mambo ya kipato hata kumsaidia mume hayupo. Sasa huyu mama sidhani kama ni superwoman. Yani
Hapo hapo kwanza, sasa unawaambiaje watu ambao kwamba wao vitu vyote wanakaa tu wanategemea kufanyiwa? Wewe kama mama superwoman wa nguvu wa leo, unawaambiaje wanawake wa hivyo ambao wamekaa tu kwa ajili ya kusubiria?
wanawake tuchangamke. Hii karne iliyokuwepo sasa hivi si ya kusema ya baba peke yake. Hii karne iliyokuwepo sasa hivi sio mtoto wako alelewe na mtu. Kama upo umepewa zawadi ya watoto, hebu mwambie Mungu asante kwa ajili ya hii zawadi ulionipatia. Mimi ni mama. Yaani mama ni mtu ambaye ana sifa kubwa sana. Yaani bila mama hakuna mtu mwingine anayeweza kuongezeka hapa duniani. Kwa hiyo Mungu alitupatia nafasi kwanza Tukawa watu wa heshima kubwa, tukapewa nguvu kubwa. Sasa ile nguvu wengine hatuitumii, ile nguvu hatuionyeshi kwa jamii tunayoishi. Sisi kama mama lazima tuonekane kwenye jamii yetu tunayoishi. Sisi wamama lazima tuonekane makanisani, maombi kule wamama tukianza kuomba kwa kweli jambo lazima liwe. Hata Mungu alishatupa ruhusa mapema sana kwamba mwanamke ana nguvu sana na maombi yake, chozi lake linasikilizwa sana kuliko.
Ila kwa makanisa, kwa wamama hapo nitawatetea kidogo, wamama wanajitahidi makanisani.
Umeona eh?
Hapo wameonyesha umaridadi wao.
Na hata tunakuja kuzungumza wamama tu na kauli kwa familia zetu, watoto hasa tunazungumzia watoto wa sasa hivi. Tunaita eti tunaita watoto wa kizazi kipya, sio watoto wa kizazi kipya.
Wa digital.
Yaani watoto wa dikto hawapo kabisa, ila tunazungumzia hapa kosa lipo kwa wamama kabisa.
Ni kweli.
Mama anasahau majukumu yake, anajua kumleta mtoto duniani kamaliza. Yaani aumfuatilii kabisa, au mlei katika mazingira ya kwamba amelelewa na mama, unaona eh? Lakini sisi wote tukiishi katika mstari wa kulelewa na wamama, yani kwamba sisi tulivyolelewa na sisi tukawalea wengine na wale nao wakawalea wengine, mimi nafikiri kila kitu kitaenda sawa. Na hili swala la kusema kizazi kipya kinakuwa hakipo kabisa, ni kwamba tunasahau majukumu yetu. Tunadhani sasa kwamba oh, mtoto unafika mzazi mama kabisa ule mzaa mtoto unasema kwamba mtoto amenishinda. Yaani imekuwaje?
Lakini dalili hapo nikwambie kitu kwamba malezi ya wazazi wa sasa hivi ni kwamba wanaiga tamaduni za huko nje tofauti na hapa kwetu, yani wazee wa zamani walivyolelewa. Kwa hiyo yani hao ambao wanaiga tamaduni za nje unawaambiaje labda?
Sisi tuache kuiga. Tuache kuiga kwa sababu hayo mambo yanatupotosha katika maadili yetu. Maadili yetu tulizaliwa katika hali ya heshima, hekima, maarifa na nini. Tuendelee ubunifu mwingi na nini, tuvitumie vile vitu ambavyo tumejaliwa tangia kale. Unaona, tumezaliwa hapa na tuendelee kuishi na mazingira ya kwetu hapa. Tuwalee watoto wetu katika mazingira mazuri kabisa, tuwapende, tuwaheshimu. Unajua mzazi usipomheshimu kuna ile matindo ambayo paka inaonekana umheshimu mtoto wako. Kwa hiyo wewe mama unatakiwa uzingatie heshima yako wewe. Heshima sio kwa mtoto tu. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba heshima ipo kwa mtoto.
Ndio.
Heshima inaanzia kwa mkubwa, kisha inakuja kwa mtoto. Kwa hiyo sasa wewe mkubwa utakapoweka heshima yako vizuri, yule mtoto anaanza kuiga kutoka kwako. Heshima yako ikiwa ni mbovu, na mtoto naye anaiga vile vile, kwa sababu anajua utanifanya nini, kwa sababu mama mwenyewe ndio wa kwanza kutenda haya mambo. Kwa hiyo mama wa leo unayetutazama, kiukweli tunaomba tubadilike. Tubadilike katika malezi, tubadilike, tusimame katika majukumu yetu. Tunapotakiwa kupambana tupambane. Lakini kuna sentensi ambayo siipendi sana kuitumia, ile wanakwambia kwamba na sisi tunaweza. Kweli tunaweza, lakini pia tunawezeshwa na baba zetu. Tusiwabague sana kusema eti wanawake peke yetu hatuwezi, kwamba tunaweza. Hapana. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu alimfanya mwanaume kuwa kichwa, wengine tukafuatia, lakini sio mwanamke alikuwa kichwa. Hiyo haitakuja kubadilika kabisa.
Mtazamaji, na leo hii tunaenda kukutana na kameramani ambaye anaitwa Paul On Oyuke. Huyu si rahisi kumuona ovyo ovyo, anaonekanaga pale mwishoni kwenye majina ambayo yanapanda juu. Leo tunaenda kumuona live bila chenga, na huyu hapa ndo mwenyewe mwenyewe mwenyewe. Karibu kaka.
Asante, asante mtangazaji.
Nimeshalitaja jina lake, labda msikie na nyie sauti yake akilitamka mwenyewe, labda pengine mimi nimekosea. Kaka, unaitwa nani?
Asante, naitwa Paul On Oyuke, ni kameramani na mimi ni kameramani wa host ambaye Madam Violet.
Karibu.
Asante, siku ya leo ni siku bora sana kwangu, ni siku bora sana kwa watu wote duniani ambao kwa sababu kila mwanadamu, kila mwanamama, kila mwanamke amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo ni siku njema kwa kila Mtanzania. Vile vile leo siku ya leo special nina mwimbo kwa ajili ya wakina mama. Sijui unaweza
Wow. Kuna wimbo jamani, wimbo sijui kautunga, sijui kachukua wimbo wa mtu, tumsikie. Kwanza wimbo ni wa kwako au ni wa mtu wimbo ambao unataka kuimba?
wimbo nilimsikia Brother Africa akiwimba hasa nikaupenda. Kwa hiyo na mimi leo nataka niimbe, dunia itambue kwamba mama ana thamani, mama ni bonge la mtu katika haya maisha. Nampenda sana mama yangu especially.
Jamani wa mama na wanawake wenzangu wote, kuna wimbo hapa tunataka kuimbiwa. Kaka, karibu tusikie wimbo wako.
Asante. Jina la mama ni tamu, jina la mama lapita majina yote, jina la mama ni jina kubwa, wakina mama pigeni vigeregele. Asante sana, na mimi niwe inatosha, nimeimba kidogo.
Nafurahi sana kwa sababu mimi nimezaliwa na mama na mama ndo kila kitu katika hii dunia.
Wimbo ni mzuri sana jamani, tumeusikia. Wewe ni mwimbaji au maana sauti hiyo eh?
Mimi especially vile vile ni mwalimu wa muziki, nasoma muziki na vile vile wewe ndio mwalimu wangu, japokuwa wanashindwa kuelewa, wewe ndio mwalimu wangu. Kwa hiyo haya masauti yote jamani yanatokana na Madam V ambaye nyinyi mmezoea kumuita, mmezoea kumuona kwa jina la Madam Violet, lakini sisi tushazoea kumuita Madam V.
Jamani, mimi ndo mwalimu wa Paul On Oyuke kama mlikuwa hamjui. Sasa Paul, tuambie sikukuu hii ya leo unaifurahiaje au umeichukuliaje sikukuu hii ya leo ya wanawake?
Sikukuu ya leo mimi binafsi kwanza niliamka asubuhi nikaenda kanisani kupata misa na wakina mama, kwa sababu kanisani kulikuwa kuna misa ya wakina mama. Ni siku ambayo naithamini, ni vile vile ni siku ambayo naipenda na ni siku ambayo siwezi nikaidharau duniani, kwa sababu mimi pasipo mama nisingekuwa leo hii hivi. Kwa hiyo labda nikwambie kitu kimoja Madam V, kama ikiwa wewe binadamu au wewe ni mtu unamdharau mama, hakika una thamani katika hii dunia. Kwa hiyo siku ya leo niheshimu kwa sababu ni siku ya wakina mama, ni siku ya mama yangu mimi mzazi, kwa sababu pasipokuwa na mama yangu mzazi mimi nisingekuwa kitu leo duniani.
Hapo hapo umesema kwamba kuna watu wanawadharau mama zao. Unawaambia nini hao watu ambao wanafanya matendo kama hayo kwa mama zao kabisa waliowazaa?
Cha kwanza ninachowaambia watu ambao wanadharau wazazi wao au wanamdharau mama yao, kwanza Biblia inasema katika amri 10 za Mungu, waheshimu baba yako na mama yako ili upate heri na miaka mingi duniani. Kwa hiyo ukimdharau mama yako unapingana na maandiko. Kwa hiyo mimi nasisitiza au nasema au natoa ushauri kwa wale vijana ambao wanadharau wazazi wao, especially sio baba sio mama, wote kama unawadharau, kwa mimi nakuona wewe una thamani katika dunia, kwa sababu mama ni daktari, mama ni mwalimu, mama ni kila kitu. Tambua kwamba mama, mtoto mdogo anaumwa anatambua kabla hajampeleka hospitali. Kwa hiyo leo hii unapomdharau mama yako ni unapata lahana mara mbili na huwezi kufanikiwa katika maisha.
Kabisa, nakushukuru Kapo.
Yeah. Asante sana, uwe na siku njema.
Mtazamaji, huyu ni Paul On Oyuke ambaye ni kameramani wa kipindi hiki cha Celebration Time. Twende mapumziko, na baada ya mapumziko tukirudi tutakuja kuonana na watu wengine mbalimbali, bila kusahau timu nzima ya Vipaji Online TV. Upo na mimi Violet Modern.